Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Hakika hii ni siku nyingine nzuri, njema ya kupendeza. Mungu ninayemwamini, Mungu ninayemtumikia ni Mungu mwema, Mungu anayekupenda, Mungu anayekuwazia wewe mawazo mazuri. Na kwa sababu anakupenda, kila siku yeye hukufundisha neno lake, makusudi upate kumwelewa zaidi, ukue katika yeye. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yeremia sura ya 1 mstari wa 8, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Hizi ni habari njema za ukombozi kwako na kwangu. Mungu Baba yetu wa mbinguni ananiambia mimi na anakuambia wewe ya kwamba usiogope. Kuna wakati mwingine unakutana na changamoto nzito kubwa, mambo ambayo yanazidi fahamu zako, mambo ambayo yanakupa wewe wakati mgumu wa kuyafikiria na kupata utatuzi. Muda mwingine ni changamoto ambazo ukiziangalia unaona ni nzito, changamoto ambazo hujui namna gani ya kuzikabili na kujipatia ushindi mwenyewe. Lakini Mungu anakuambia katika wakati huo, pale unapokutana na mambo magumu, pale unapokutana na mambo ambayo yamekuzidi uwezo wa kutatua, usiogope. Yeye anasema yeye yuko pamoja nawe kwa ajili ya kukuokoa. Hizi ni habari njema za tumaini. Unajua tuna ndugu, tuna jamaa, tuna marafiki, tuna watu wa karibu. Lakini siku zote inapotokea wakati unakutana na changamoto nzito, haijalishi wanakupenda namna gani, huwa wana tabia kujitenga na wewe, kwa sababu hakuna mtu anaweza akakubeba wewe na changamoto zako kwa muda mrefu. Lakini Mungu anaweza. Ndio maana Mungu anakuambia usiogope. Hili si neno tu la faraja, lakini ni neno la uhakikisho ya kwamba Mungu anakupenda. Mungu anakuwazia mawazo mazuri. Yeye anakuambia usiogope kwa sababu anajua kama ukiendelea kubaki kumtumainia yeye, lazima atafungua mlango kwa ajili yako. Hili ni neno la Bwana kwako wewe siku ya leo. Usiogope. Kuhusiana na hiyo biashara ambayo inaonekana haipo sawa, usiogope. Kuhusiana na hiyo ndoa ambayo imekuwa na changamoto, usiogope. Kuhusiana na lile ombi ambalo umeliomba na hujapata majibu mpaka sasa, usiogope. Kuhusiana na afya ambayo inaonekana kana kwamba haipo sawa, usiogope. Bwana anasema usiogope, yeye yupo pamoja nawe. Inawezekana kwa sasa usielewe mpango wake wote jinsi ulivyo, lakini nataka nikuhakikishie ya kwamba yeye anakuwazia wewe mawazo mazuri. Nyuma ya pazia ana mpango mzuri. Yeye ni Mungu ambaye anapiga hesabu mapema, kabla jambo halijaja alishaandaa mlango wa kutokea. Kwa sasa inawezekana upo katika giza, lakini tumaini siku zote lipo. Kuna sehemu fulani katika Biblia inasema huenda kilio kikawa usiku mzima, lakini furaha itakuja alfajiri. Nataka nikuhakikishie ya kwamba wakati mgumu hautadumu milele. Unakuja ndio, na inawezekana kwa sasa unapitia, lakini hautadumu milele, utapita tu, na wakati wa faraja, wakati wa furaha utatokea tena. Inawezekana ikawa ni haraka kuliko ulivyodhani, lakini hili ndilo Mungu analokuambia. Anasema usiogope, endelea kumwamini. Yeye anaweza akabadilisha mazingira muda wowote. Endelea kumtumainia, yeye bado yuko upande wako. Endelea kuvuta subira ndani yake, endelea kuamini neno lake, endelea kumuomba. Yeye atafungua milango pale usipodhania wewe. Katika lile unaloliona wewe ni gumu, katika lile unaliona halina majibu, yeye anachokwambia anasema niamini mwanangu, alafu yeye atafanya mlango kwa ajili yako. Usiogope, endelea kumwamini Mungu. Yeye ndiye mfungua milango tuliye naye, na atakufungulia mlango wako na wewe, ili uwe na majibu juu ya kila ambalo limekusumbua. Kwa maneno haya naomba nikufariji, nikutie moyo. Uwe na siku njema yenye baraka. Kumbuka, usiogope, Bwana yuko pamoja nawe. Barikiwa.